Kwenye Sports News yanakivona taarifa na maarifa kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Mimi ni Rashid Mchome, bingwa uzito wa juu, nitakuwa nawe tukidundadunda kwenye habari mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni michuano ya Muungano ambayo anakwenda kutimua vumbi kule visiwani Zanzibar, na kwenye laini niko na msemaji wa KVZ Abdul Jalil Muhammad Salum, naungana naye hapa atujuze maandalizi yao kuelekea michuano hiyo. Jalil, upo moja kwa moja, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu ni nzuri kabisa, ndugu yangu Rashid Mchome.
Ndio.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar. Hivi ninavyokuambia hapa nimetoka kupata supu ya ngamia, nataka nijiandae baada ya kuongea na wewe tu niwahi masjidi nimwahi ngamia mwenyewe.
Mashallah. Nijuze maandalizi yapoje na
Lakini maandalizi of course yako vizuri.
Ndio.
Unajua tumemaliza mchezo wetu jana, timu leo imepata mapumziko na kufanya recovery ya mwili, kuingia kwenye barafu, kurudisha mwili katika utimamu wake.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapa sasa maelekezo na nguvu zote tunazoelekeza kwenye na of course kitu ambacho kinatupa jeuri ni katika benchi letu la ufundi kwa kuwa na mtu kama Malale 50K ambaye ana uzoefu wa soka la Zanzibar, lakini analijua vilivyo soka la Tanzania bara toka 2000, ana takriban miaka 10, miaka 10 na amehudumu kwa Tanzania bara kwenye vilabu mbalimbali. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatupa jeuri kwa namna moja ama nyingine kuona kwamba ni kwa kiasi gani coach Malale anaweza akatusaidia, lakini aina ya wachezaji ambao tuko nao, tuna wachezaji ambao ni very experienced player kama kina Sabilo, Sixtus Sabilo ambaye amepita vilabu vingi Tanzania bara hapo, lakini pia Kelvin Kongwe Sabato Kiruku ambaye sio jina geni kabisa kwa wakazi wa Dar es Salaam na wapenzi wa ligi kuu.
Sahihi.
Kwa hiyo hawa na ile damu changa ambazo sisi tuko nazo tunaweza kutengeneza chemistry nzuri ambayo itaweza kupush na kupelekea kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Nataka nikuibie siri, na nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kupata exclusive.
Ndio.
Mchezo huo tumeubatiza jina la War in Zanzibar, Wiza. Unajua Azam wamejifanya kwamba huku ndio kama chaka lao, wanategemea wanakuja vitani.
Ndio.
Hivi ni vita vya Zanzibar. Nafikiri tutakwenda kufanya mapinduzi makubwa sana ya mpira katika mchezo huo wa ligi ya Muungano.
Asante Jalil, umezungumza vizuri, lakini licha ya hayo mengi uliyozungumza, ukizungumzia swala zima la Wiza kama kauli mbiu kuelekea mchezo wenu huo wa kwanza, timu nne shiriki kutoka visiwani, kwa namna ambavyo umezitazama na mapokeo ya mashabiki kwenye michuano hii mikubwa, unadhani kuna kitu gani ambacho mnaweza kukifanya kombe hili likabaki huko?
Unajua last season timu yetu ilifanya vizuri, yani timu nyingi za Unguja zilicheza vizuri, lakini isivyo na bahati tu hatukufanikiwa kufuzu. Nyingine tuliondoka katika raundi ya kwanza, lakini timu moja kutoka Unguja ilifika hatua ya nusu fainali,
Sahihi.
kwamba mwenzetu mmoja aliweza this time kwa pamoja, kila mmoja ataandaa timu yake vizuri. Cha kwanza katika this tournament huwa tuna showcase, wachezaji wetu wana showcase vipaji vyao kuingia kuelekea mjini, kwa sababu ligi zinasimama Tanzania nzima, maanake ligi ya bara pamoja na visiwani inasimama, watu wote, macho yote na akili yanakuwa katika Muungano.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wanapata kuonekana. Lakini cha pili, tunataka tulete mapinduzi ya mpira kwamba bara zinachukulia poa sana. Tunaona kwamba sisi na timu nyepesi, licha kwa uwekezaji wetu ni mdogo, lakini mpira wa miguu kwenye unapohitaji kushowcase unaweza ukashowcase. Timu nyingi zimefanya maajabu hayo. Tunazungumzia FC Porto ambayo ilichukua kombe 2004.
Sahihi.
Haikuwa timu inayosemwa sana, lakini iliweza kufanya maajabu na ikawafurisha vigogo ikawa mabingwa. Tunazungumzia Ugiriki, the Great Greeks ambayo ilichukua ubingwa. Kwa hiyo tunazungumzia Leicester City ambayo haikuwa inatarajiwa, wachezaji wa level ya kawaida, lakini walikwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Zanzibar, wa ligi kuu ya Uingereza EPL. Kwa hiyo jambo hilo ndilo ambalo linatu shauku kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano haya ya msimu huu.
Jalili, umezungumza vizuri, lakini tuzungumzie pia vilabu vinne vigogo ambavyo vitawakilisha Tanzania bara. Yuko Simba, Azam, yuko pia Yanga pamoja na Singida. Pengine ni vilabu ambavyo vina ujazo kweli kweli. Kwenu haliwapi shida hili?
Of course jizatiti, lakini jambo ambalo linatufurahisha kutakuwa na gap ndogo sana ya mtu ambaye atajitia tamaa hasa wa vigogo wawili kuelekea dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Kwa hiyo atachagua wenyewe kama watolee macho au angalie dabi. Kwa hiyo sisi tunawatizama, yani sisi tumeweka katika next zone, tunawaangalia kitu gani ambacho watakifanya, kwa sababu wakiweka tamaa sana katika mashindano haya, mtu atakwenda kupoteza katika mchezo wa dabi na akapoteza ubingwa wa ligi. Lakini vile vile tunajua kikosi kipana, lakini tunaamini sisi ukiachana first 11 ambazo Simba na Yanga wako nazo, wachezaji wa second play ambao huwa wanakaa sababu hawawezi, tunaweza kubato nao vovote vile inavyokuwa.
Asante Jalili, ni kuache sasa uwai ngamia ambayo ulimlenga leo hii.
Eh?
Ni kuache sasa umwai ngamia Jalili. Asante kwa ushirikiano.
Ah, sawa, asanteni, asanteni sana.
Naam, ni Abdul Jalil Muhammad Salum, huyu ni msemaji wa KVZ akitanabaisha mengi katika mipango ambayo wako nao kuelekea michuano ya Muungano. Mimi ni Rashid Mchome, asante kwa kuendelea kuifuatilia Nakivona Media, lakini pia Sports News Mary Ndima naye kwa ukubwa kweli kweli, Sita Institute Dar es Salaam, Bejes Logistics, bila kuwasahau Queen Cosmetics, hawa ndio wanaotushika mkono. Asante na kwa heri.